Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo anayetupenda mno. Ninawashukuru sana na nawakaribisha sana katika channel yangu hii ambapo ninafundisha mafundisho ya neno la Mungu, na tumeanza na kitabu cha Ufunuo. Tumeanza na sura ya kwanza, sura ya pili, tunaenda kumalizia leo sura ya pili na kuanza sura ya tatu. Bwana Yesu awabariki sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba kuna baraka ambazo zinaambatana na kitabu hiki cha Ufunuo, ukienda kusoma Ufunuo ile sura ya kwanza. Vile vile napenda tu kukutia moyo wewe ambaye unanifuatilia, wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza, ninakuomba subscribe, share, comment, like videos ambazo ninazituma katika channel hii, na Mungu akubariki sana. Leo kama nilivyosema, tunaenda kuendelea na mafundisho yetu na tunaenda kuendelea na kitabu cha Ufunuo ile sura ya pili. Kuna kanisa moja pale nilikuwa sijalimalizia, kanisa la Thyatira ambalo leo ndio tutaenda kulizungumzia. Kama nilivyosema, huwa napenda kurudia kama hujaangalia, lakini naomba vile vile ikiwezekana nenda kwenye kuangalia lile Ufunuo ile sura ya kwanza pili mwanzoni nimefanya part A na B, hii ni part C. Unaweza ukajifunza zaidi kama utashindwa kunielewa leo. Nadhani inakuwa ngumu kama hujaangalia hizo za nyuma kuelewa jinsi ambavyo ninavyoenda, kwa sababu kuna msingi ambao unatakiwa uelewe kabla hujaenda huku mbele. Lakini kimoja kikubwa tu ambacho napenda kukirudia ni kwamba kitabu cha Ufunuo kimegawanyika katika mambo makuu matatu, na hili sio kwamba nimetunga mimi. Ukienda kusoma Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 19, huu kama tulivyosema ni ufunuo wa Yesu ambao amempa Yohana. Yohana aliambiwa andika mambo uliyoyaona. Yale mambo aliyoyaona Yohana ameandika katika sura ya kwanza. Akaambiwa andika na mambo yaliyopo. Mambo yaliyopo ni sura ya pili na ya tatu, ambazo ni barua Yesu anaziandikia makanisa saba. Na mambo na ambayo yatakuwepo baada ya hayo ni mambo ambayo yatakuwepo baada ya kanisa. Ina maana baada ya sura ya tatu kanisa litakuwa limenyakuliwa. Na haya mambo yaliyopo ambayo ni sura ya pili na ya tatu yataendelea kuwepo ili mradi kanisa bado liko hapa duniani. Haya mambo yalikuwepo na yatakuwepo. Yaani inamaanisha yalikuwepo wakati wa Yohana, yameendelea kuwepo na hata wakati wetu yapo. Na kama mimi na wewe tutaitwa na Bwana kabla kanisa lijanyakuliwa, haya mambo yatakuwepo mpaka kanisa litakapoondolewa. Kwa hiyo wiki iliyopita tulijifunza kwamba, na wiki ile ya kwanza, kwamba hizi barua zinawakilisha mambo mengi. Ni kweli kwamba barua ziliandikwa katika makanisa ambayo yalikuwa yana exist at the time, na haya makanisa yalikuwa na these problems na yalikuwa na haya mambo ambayo mazuri ambayo Bwana Yesu amezungumzia. Kwa hiyo hata wao walivyozipata hizi barua walielewa ni kitu gani Bwana Yesu anasema. Lakini hizi Biblia vile vile ni prophetic, zinazungumzia nyakati zijazo baada ya makanisa kuwepo. Na vile vile sasa hivi sisi ambao Bwana ametubariki kuwepo katika kizazi kama cha kwetu, tukiangalia nyuma tunaweza tukaona kumbe kanisa la Efeso matatizo yake na shida zake na raha zake zinafanana kabisa na kanisa lile la mitume la wa kwanza. Kanisa la kwanza kabisa ambalo lilikuwa ni kanisa la mitume ambalo lilikuwepo baada ya ile nani Pentecost, siku ya Pentecost. Then tunakuja kanisa la pili linafanana na kanisa ambalo lilipitia kipindi cha mateso. Kwa hivyo hivyo sasa ndio mahali tulipofikia. Kwa hiyo leo ninataka niendelee. Kwa hiyo mambo yatakayokuwepo baada ya hayo ni sura ya 4 na 22 ambayo Mungu akipenda tutaenda kuyaanza karibuni, labda not wiki ile nyingine, ile wiki nyingine, mwezi wa 9. Kwa hiyo sasa wapendwa, kwa hiyo mahali tulipofikia tumeangalia kanisa la Efeso, tumeangalia Smyrna, Pergamo, leo tunaangalia Thyatira. Kanisa la Thyatira tukiangalia nyuma, ingawaje lilikuwepo wakati huo, tukiangalia nyuma sifa zake na mambo kanisa hili lililoipata na mambo kanisa hili lililokuwa mazuri at haya mambo yote tukiangalia linafanana kabisa na kanisa la Katoliki ambalo lilikuwepo kati ya 600 na 1501, 1517 AD. Kwa hiyo ngoja tuendelee tuangalie. Kwa kama nilivyosema, barua hizi zimegawanyika katika mambo mengi na mambo makubwa ni sita. Jina la kanisa ambalo mara nyingi ni la mji linatusaidia kufahamu kwa nini kanisa limebehave that way.
Lakini vile vile kuna salamu. Salamu ya Yesu inakuwa inajaribu kuwatia moyo au kuwakumbusha kanisa yeye ni nani kuhusu issues walizonazo. La tatu, kuna sifa au mazuri ambayo kanisa limeifanya. Kila barua inakuwa na hiyo, lakini kuna wengine wanaweza kuwa wamekosa sifa, lakini barua ndo zilivyojipanga. Alafu kutakuwa na shutuma au karipio Yesu aliyoliona, na kisha Bwana Yesu alivyo mwema anawaelezea jinsi gani ambavyo wanaweza wakajirekebisha. Sasa tukianza na kanisa la Thyatira, maana ambayo inakubalika, kuna maana mbili ambazo zimekubalika. La kwanza inasema ni unending sacrifice, yani si, sorry, samahani, Kiswahili sasa hivi hakinijii hapo, unending sacrifice, au wanasema ni order of affliction, ndio hii kanisa. Alafu watu wengi katika hili kanisa, katika hiki kipindi, katika huu mji wa Thyatira waliabudu miungu, na mungu ambaye walikuwa wanamwabudu sana alikuwa anaitwa Apollo, ambaye ni mtoto wa Zeus. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya Wagiriki na miungu yao, unajua Zeus ni mmojawapo wa miungu ambaye alikuwa very famous. Sasa mtoto wake alikuwa anaitwa Apollo, ndio mji huu ndio palikuwa na sanamu yake na wengi walikuwa wanamwabudu. Lakini mji huu kama ulivyo miji mingine ya wakati huo, kulikuwa na trade unions, a lot of trade unions, ambapo lazima ujiunge kwenye trade unions upate kazi. Lakini shida sasa, ukishajiunga kwenye kule trade unions, kunakuwa na vitu ambavyo labda kuna time ambayo lazima mchukue break mwabudu hii miungu. Sasa kama wewe ni Mkristo, inakuwa inakingamana sana na imani yako, na ikawa inawakuta kwamba Wakristo wengi wanashindwa kupata kazi au wanazikataa kazi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini hiyo ilikuja baadaye, lakini mwanzoni kanisa lilivyoanza ilikuwa hayo mambo hayakuwepo sana. Kanisa hili lilikuwa linatawaliwa na kuongozwa na Pope. Na kanisa sasa katika kipindi hichi ndicho ilikuwa ni kama tuseme nini, yani serikali ilikuwa inaongozwa na kanisa, yani kanisa lilikuwa na nguvu kuliko serikali. Tuliangalia kule nyuma, lile kanisa lililopita la Pergamo ilikuwa ni serikali ndio inaliongoza kanisa, lakini hapa sasa serikali ikaacha kuliongoza kanisa, kanisa linajiongoza lenyewe, kiongozi yao ni Pope, lakini huyu Pope ana nguvu kuliko serikali. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa serikali ikabidi wawe wanalazimisha Wakristo watu wote, yani ikawa kama imetangazwa kwamba yani kama sasa hivi itangazwe kwamba Tanzania watu wote lazima wawe ni Wakristo. Hii ni nchi ya Kikristo. Ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa wakati huo. Kwa hiyo taifa au huo mji, kila mtu alikuwa you are assumed to be Christian, lazima uende kanisani, lazima uabudu. Kwa hiyo kukawa sasa na hata watoto wakishazaliwa tu wanakuwa assumed ni Wakristo, wanabatizwa, ndio ukaanza ubatizo wa watoto katika kanisa hili. Sasa tumsikie Bwana Yesu anavyosema. Anasema hivi, na mapokeo mengi sana yalianza katika hiki kipindi, yani mapokeo ya kibinadamu ambayo hayakuwepo kwenye Biblia, katika mwongozo wa Biblia. Kwa hiyo inasema hivi, Bwana Yesu yeye anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thyatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Okay? Kwa hiyo kama nilivyosema, Bwana Yesu akiwa anajiintroduce kwa jina fulani ni kwa sababu anataka kutoa ujumbe fulani. Kwa hiyo hapa anaposema kwamba yeye aliye na kama mwali wa moto na miguu, aliye na macho kama, yani Yesu anataka kuwakumbusha kwamba macho yangu yanaona kama mwali wa moto, ninaona, yani hakuna kinachonipita, ninaona yaliyomo ndani yako wewe mwanadamu. Yani kama kuna Yesu can discern everything what's going on, hauwezi ukamficha. Lakini vile vile akasema na miguu yake imesuguliwa kama shaba. Hii ina maana Yesu anaonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hukumu na ana mamlaka. Sawa? Amen. Kwa hiyo hiyo ndio salamu. Lakini mstari wa 19 Yesu anatoa sifa kwa ajili ya kanisa. Anasema najua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Umeona eh? Sasa hichi ni kitu muhimu sana katika hili kanisa. Kitu kilichokuwa kinaendelea ni kwamba kanisa lilifikia mahali likawa linafanya huduma nyingi sana kwa ajili ya community.
Na mashule, mahospitali, pakawa na yani huduma nyingi kusaidia wajane, kusaidia wanini, na ndio Yesu hapa anawasifia kwamba matendo yao ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Yani katika matendo, ili kanisa lilikuwa linafanya matendo mazuri sana. Vile vile walikuwa na upendo, kwa sababu matendo bila upendo panakuwa na kashikashi kidogo, lakini matendo yao waliyafanya kwa upendo na waliyafanya na imani. Kwa hiyo Yesu amewasifia. Umeona? Na kama nilivyokuambia pale mwanzoni, kanisa kuna watu wengi walikuwa hawana kazi kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini bado hapo wanakuambia watu wengi zaidi wakawa wanalishwa, wale ambao wanashindwa kupata kazi kwa sababu wakiingia kwenye hizo trade unions kunakuwa na mambo mengi, walikuwa wanaweza kulishwa kwenye hili kanisa. Yaani tuseme watu wenye shida walikuwa wanahudumiwa. Lakini vile vile kuna shutuma Yesu ambazo alikuwa anahitajia, ambayo ameanza mstari wa 20. Anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwanza kabla sijaendelea mstari wa 20, mstari wa 19 nataka kuzungumzia tu jinsi gani ambavyo inatuhusu mimi na wewe, matendo yetu. Unajua saa nyingine Wakristo especially waliookoka huwa tunafika mahali tunasema yani matendo huwa hatuyaoni kwamba yanamata. Tunafikiri ni imani yetu. Yes, imani yetu inatupeleka mbinguni, lakini kumbuka James katika kitabu chake anasema hivi, Yakobo anasema kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo matendo yetu ni muhimu kama ilivyo imani yetu. Kwa hiyo hata siku moja na kuna mstari nadhani Paulo anauliza, nionyeshe aliye na imani nitakuonyesha aliye na matendo, nionyeshe aliye na matendo nitakuonyesha. Lakini imani na matendo vinaenda kwa pamoja. Huwezi ukasema mimi nina imani tu bila matendo, au mimi nina matendo tu bila imani, kwa sababu kimoja bila mwingine kingine kimekufa. Imani yako bila matendo, baada ya muda imani yako itakufa. Matendo yako bila imani, matendo yako bila imani, after a certain time unaweza kuchoka hata kufanya hayo matendo kwa sababu hayaambatanishwi na imani. Kwa hiyo sasa ndio Yesu anasema kwamba hawa walimridhia mwanamke Yezebeli. Wote tunajua maana ya Yezebeli. Yezebeli ni roho ya mwanamke kahaba ambaye katika Biblia tunajua katika kitabu cha Wafalme kule, mfalme Ahabu ndo alimuoa Yezebeli. Alikuwa na roho ya ukahaba, roho ya uuaji, roho ya kuabudu miungu. Kwa hiyo hili kanisa waliingiza haya mambo katika kanisa, kwa sababu ilikuwa sasa yani Ukristo ukawa ni lazima kila mtu aje. Kumbuka sasa hapa ilikuwa sio kwamba unatakiwa uamini uje kanisani. Unakuja kanisani kwa sababu kanisa ambalo ndo lina nguvu linakuamuru wewe kwamba wewe ni Mkristo. Kwa hiyo kuna watu walienda kule na upagani, na kwa sababu walienda na upagani wakaingia makanisani, wengine wakaanza kupewa uongozi kanisani. Umeona? Ndio hapa shida inapoenda. Kwa hiyo ndo mambo ya masanamu yakaanza kuingia, sanamu hii, sanamu hii inabadilishwa tu, inapewa jina mtakatifu huyu, mtakatifu huyu, lakini zote ni sanamu, vitu ambavyo kwenye mafundisho ya kweli ya Yesu havikuwepo. Kwa hiyo Yesu anasema nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubu uzinzi wake. Tunajua kabisa katika Biblia siku zote uzinzi unavyozungumzia ni ibada za sanamu ndio uzinzi, sio uzinzi uzinzi uzinzi, kwa sababu Mungu alivyokuwa akizungumza na wana wa Israeli katika kitabu cha Ezekieli, ukienda kusoma Isaya, wakati wote alikuwa analishutumu taifa la Israeli kuwa ni kanisa ni kanisa la wazinzi kwa sababu wanaabudu miungu mingine. Kwa hapa Yesu alikuwa analizungumzia hawa kwamba walikuwa wameshaanza kuabudu miungu mingine. Yesu anasema, tazama nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubu matendo yake. Nami nitaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye ayachunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Kwa hili ni onyo kwamba wale ambao kama kanisa au viongozi wa kanisa hawataacha kuabudu miungu, mambo makubwa yatawapata.
Mauti itaingia katika kanisa. Sasa tuangalie, Bwana Yesu anasema zawadi au hukumu. Ndio anasema yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kanisa kama nilivyosema, katika muda huu kanisa lilikuwa limeanzisha vitu vingi, mambo ya wakaanza kuweka katika hili kanisa, wakawa wameanza kuweka kama kuna levels, kuna mapadri ambao ni wakubwa, kuna wadogo, yani palikuwa na ranks kwenye kanisa, kitu ambacho hakikuwepo. Lakini hili kanisa liliendelea kwa muda mrefu sana pamoja na hili onyo la Yesu. Lakini baada ya miaka kama 1000 hivi pakatokea kitu kinaitwa Black Plague. Nayo ilianzia Rome ikaenda mpaka huko Thyatira na sehemu hiyo, 60% ya watu walikufa huku Ulaya, na wengi waliokufa walikuwa ni viongozi wa kanisa. Kwa hiyo hili kanisa la Thyatira na huu mji wa Thyatira ndio ulivyopoteaga katika ramani, lakini leo unaweza ukaenda kule ukakuta mabaki yake. Sasa naendelea. Kwa hiyo kama nilivyosema, Efeso ilikuwa ni kanisa la mitume tukiangalia nyuma, lakini lilikuwepo. Smyrna linafanania kanisa lililopitia mateso. Pergamo linafanania kanisa la watawala wa Kirumi. Thyatira linafanania kanisa la Kikatoliki. Sasa tunaenda kuangalia Sardi. Sardi linafanania kanisa la mageuzi ambalo lilikuwepo kati ya kipindi cha 1517 mpaka 1648 AD. Sasa kanisa la Sardi, ili Sardi, huu ni mji tena kama nilivyosema, lina maana ya kwamba waliotoroka au waliobaki, remnants, ndio maana ya hii Sardi. Mji wa Sardi ulikuwa ni mji wa kibiashara na inasemekana ni mji ambapo watu waligundua kwa mara ya kwanza jinsi ya kuweka rangi kwenye wool. Ilikuwa ni mji ambao ulikuwa na nguvu na ulikuwa na ngome iliyo imara kiasi ya kwamba ulikuwa ni mgumu sana kuuteka. Kwa adui walikuwa wanashindwa kuuteka huu mji, ulikuwa una ngome imara sana ya Kirumi. Salamu kutoka kwa Yesu. Sasa tunaanzia mstari wa sorry, sasa Sardi, sorry, hapa nimeanza sura ya 3. Kwa mstari wa kwanza wa sura ya 3 ndo kanisa la Sardi linaanza kuongelewa. Bwana Yesu anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nao umekufa. Kwa hiyo tunakumbuka kule mwanzoni kabisa kwenye Ufunuo sura ya kwanza, Bwana Yesu mwenyewe alimpa Yohana maana ya nyota saba na maana ya nani ya nyota saba. Alisema zile nyota saba ni malaika saba wa yale makanisa. Lakini hapa Bwana Yesu, angalia anavyojiintroduce kwa hili kanisa. Anasema yeye anenayo aliye na hizo roho saba za Mungu. Kwa roho saba za Mungu ina maana ukamilifu. Roho Mtakatifu in his fullness yuko pamoja na Yesu. Kwa hiyo anasema na yeye vile vile Yesu ndo anazibeba zile nyota saba, wale malaika saba ambao ni waangalizi wale wa makanisa ambao sasa tunasema in their fullness. Kwa sababu namba 7 kama tulivyosema ni namba ya ukamilifu. Analiambia hili kanisa, nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nao umekufa. Sasa kanisa hili liko tofauti, yani ni opposite ya kanisa tulilopitia Thyatira. Wale Thyatira Yesu alikuwa anawasema kwa sababu wao matendo yao walikuwa wanafanya matendo mazuri sana. Shida ilikuja walipoanza kuingiza mambo yao ya masanamu na kuingiza vitu ambavyo mapokeo ya kibinadamu kwenye kanisa. Lakini hawa ili kanisa tuseme ni kanisa ambalo ndio lilianzishwa tuseme na Martin Luther King. Kuangalia nyuma, yani naangalia nyuma from here we are now, tukiangalia Thyatira ni sawasawa na kanisa lile la kina Martin Luther King ambalo wao walivyokuja wakaenda opposite. Yani walijua kilichokuwa kinakosekana katika lile kanisa lililopita ni kwamba lilikuwa linasimamia sana matendo, kiasi ya kwamba hata injili tena walikuwa hawaihubiri kwa sababu watu wanakuja kanisani kwa kutokuamini, wanakuja kanisani kwa sababu the state has said so.
Kwa hiyo hawa sasa wakaja kinyume, wakawa wenyewe wanahubiri Injili, wanataka mtu aipokee Injili ndio waingie kanisani, lakini wakawa wamekuwa lazy kwenye mambo ya matendo. Ndio maana Yesu anamwambia, nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yaani matendo yao yalikuwa yana jina yako hai, lakini matendo yao yalikuwa yamekufa. Kwa nini? Kwa sababu hata matendo yao yalikuwa hayaambatani na imani tena. Sasa anamwambia Bwana Yesu anasema sifa nzuri, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami, hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Okay? Kwa hiyo katika hili kanisa la Sardi palikuwepo na watu wachache ambao walikuwa hawajachafua mavazi yao. Sasa kama nilivyosema katika nani yangu ya kwanza kabisa kwamba tutakuwa tunakutana na symbols katika hichi kitabu, inabidi tuzielewe hizi symbol ina maana gani. Ukiangalia kitabu chote cha Biblia, vazi jeupe ni wokovu. Mahali popote panapokuwa na vazi jeupe linakuwa wokovu. Kwa hiyo unapomuona Bwana Yesu anazungumzia vazi jeupe kama hawa anasema kwamba ambao hawajayatia mavazi yao uchafu, ina maana hawajaharibu ushuhuda wao, matendo yao, yani imani yao na matendo yao halichafui. Yani kinachotuchafua sisi wa Kristo, ukiokoka kiroho unapokea vazi jeupe. Lile vazi jeupe, matendo yako aidha yataendelea kulifanya lile vazi liendelee kuwa jeupe au litalichafua lile vazi jeupe. Ndio maana Biblia inatuambia katika mistari tofauti tofauti kwamba ni lazima tuilikinge ili vazi letu jeupe. Unaona kuna sehemu nyingine Bwana Yesu anasema vazi lisilo na mawaa. Umeona? Vazi lisilo na mawaa ina maana matendo yako na imani yako vinaendana kwa pamoja. Sio unasema hivi alafu unafanya hivi, unakuwa unalichafua vazi lako lile jeupe. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa anasema wale ni wachache katika hili kanisa, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe kwa kuwa wanastahili. Kwa hiyo ndio ilikuwa sifa. Je, shutuma? Shutuma tunaipata katika kipande B. Hiyo hiyo ya huo mstari wa 4. Bwana Yesu anasema hivi, lakini kabla sijaendelea, hii katika hii barua ya Sardi ni kama palikuwa sifa, salamu, shutuma zimepandiana pandiana. Kwa hiyo nitakuwa nasoma kwa mstari wa kwanza ulikuwa ni salamu, alafu mstari wa 4 ndio ilikuwa sifa zao nzuri, lakini kipande cha kwanza B kinatuelezea udhaifu wa hili kanisa. Anasema nayajua matendo yako kuwa una jina lakini umekufa. Umeona? Kwa hiyo hili kanisa lilifika mahali likawa linategemea imani yake bila matendo. Watu walikuwa na ufahamu wa neno la Mungu lakini hawayatendi matendo ya Mungu. Na neno la Mungu linatuambia ukufahamu kweli bila matendo ni bure. Kanisa likaacha kuhubiri na kuishi matendo kinyume na kanisa la Tiatira. Walikuwa wanajaribu kuenda kinyume na Tiatira lakini wameenda kinyume too much. Sasa hatua gani ambazo wanaweza kuchukua? Mstari wa pili, Bwana Yesu anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Haya, kwa hiyo huyu aliambiwa ili aweze kujirekebisha lazima awe ni mtu wa kukesha, alafu aende akayaimarishe mambo ambayo yamesalia yanayotaka kufa. Kwa hiyo kukuwa na mambo yanayotaka kufa ambayo ni matendo yanakufa, lakini Bwana Yesu analisihi hili kanisa kwamba uwe wa kukesha na then ukaimarisha hayo matendo. Anasema kwa maana matendo yako sikuona kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Kwa hiyo ni hivi wapendwa, huu mstari hata mimi na wewe unazungumza na sisi, tunaweza kuwa tunatenda matendo lakini hayo matendo hayatimilika mbele za Mungu. Ni mimi nimeamua kufanya hivi, lakini kiwango nachokifanya hicho kiwango hakijafikia kiwango cha Mungu, kiko chini. Na hii ni shida. Ni shida kwa sababu tuko hapa duniani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tumeokolewa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunapotenda matendo yetu, in everything we do. Ndio maana kuna neno la Mungu linasema kwa kila tunachokifanya tulifanye kama vile tunafanya kwa Kristo, na tuongozwe na Roho, na tufanye katika kweli na katika Roho. Sasa ukiwa unafanya matendo kwa kimwili, Unakuwa huwezi ukafikia yale ambayo Bwana Mungu anayategemea kwako. Kwa hiyo hapa ndio Bwana Yesu analiendelea kulikumbusha hili kanisa, analiambia basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu, walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Kwa hiyo huyu anaambiwa kwamba lazima ukumbuke ulipopokea, kwa sababu wengi wetu huwa tunapokea mafundisho mazuri sana mwanzoni mwa wokovu, lakini baada ya muda tunaanza kulegea. Lakini ili mradi upo hai, ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba ni bora mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu simba aliyekufa hana muda tena wa kuweza kurudi na kurekebisha, lakini mbwa aliyo hai pamoja na kuwa ni mbwa, lakini kuna vitu ambavyo bado anaweza akavifanya ambayo simba aliyekufa hawezi kuvifanya. Kwa hiyo na mimi na wewe, kwa vile bado tuko hai, Bwana Yesu leo anatukumbusha tukumbuke yale ambayo tumeyapokea mwanzo, upendo ule tulioupokea mwanzo, imani ile tuliyoipokea mwanzo, mambo yale tulikuwa tunayafanya kwa Kristo kwa moyo na kwa upendo na kwa kumtumainia yeye, tumaini ile tuliyopokea mwanzo, nguvu ile tuliyoipokea mwanzo, roho ile tuliyompokea mwanzo, basi tuyashike hayo. Na kama kuna sehemu ambayo inabidi tutubu, tukatubu. Na Bwana anasema tusipokesha, yeye anakuja kama mwizi. Umeona? Kwa hiyo hilo ni neno letu la kutukumbusha, lakini vile vile mstari wa 5 ndio tunaambiwa zawadi ambazo zitapatikana kwa yeye atakayeshinda. Neno la Mungu linasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kama nilivyosema wapendwa huko mwanzo, ya kwamba vazi jeupe ni wokovu. Kwa hiyo Bwana anasema ya kwamba yeye ashindaye atavikwa hilo vazi jeupe. Yaani mtu atakayeshinda kwa imani na matendo yake. Maanake ukishinda tu kwa imani, matendo yako yasipokuwa mema utakuwa umelichafua. Kushinda kwako ni kushinda both kwa imani na matendo. Ndio maana Paulo kuna mahali anasema nionyeshe mwenye imani, mimi nitakuonyesha mwenye matendo. Huwezi ukawa unasema Bwana Yesu ana yumo ndani yangu, lakini huishi kama Yesu. Yaani watu hawauoni utukufu wa Yesu mbele zako, hauhurumii watu, husamei watu, huwapendi watu, huwabariki watu. Wewe ni mtu wa kunung'unika, wewe ni mtu wa kulaumu watu, wewe ni mtu usiyeomba msamaha, wewe ni mtu usiyesamehe. Sasa hiyo ni kinyume na matendo, unakuwa unalichafua vazi lako. Basi Mungu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atusaidie sana wapendwa. Safari hii ni ndefu na si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Mungu atusaidie tuweze kulikeep ili vazi jeupe ambalo ni wokovu tulioupokea, tuliweze kulikeep liwe safi, jeupe, lisilo na mawaa, lisilo na lawama, lisilo na mikunjo. Kuna mahali linasema hata mikunjo, yani limepigwa pasi, limenyooka jeupe tayari, maana bwana harusi yuko karibu. Tumeona huo mstari, Bwana Yesu anasema nitakuja kama mwivi. Kila unapoona mahali Yesu anasema nitakuja kama mwivi, ni Yesu kuja katika unyakuo. Unyakuo hautakuwa na nini saini yoyote. Wakati wowote anakuja, umelala, uko chooni, uko kazini, uko wapi, popote ulipo, sokoni, wapi, yeye akija atakuja kama mwizi. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kuendelea kumtumaini yeye, kumwangalia yeye, kujitakasa. Bwana Yesu awabariki sana. Ninawashukuru sana wapendwa, kama nilivyosema mwanzoni, share with everybody. Mungu awabariki. Amen.